Mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, leo tuko hapa katika kikao cha kamati ya maendeleo ya mkoa huu wa Mjini Magharibi, na hapa ninayo bahati kuzungumza na katibu tawala wa mkoa ambaye kimsingi yeye atatueleza nini hasa ambacho kinafanyika hapa kwa siku ya leo. Mama, hongera sana na pongezi kwa shughuli hii kubwa kwa siku ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Mimi jina langu naitwa Radhia Rashid Harun, ni katibu tawala wa mkoa Mjini Magharibi. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kutekeleza jukumu moja la kisheria la kufanya kikao cha kamati ya maendeleo ya mkoa. Kimsingi wajumbe hasa wa kamati hii ni waheshimiwa wabunge na wawakilishi wote walio wa majimbo pamoja na wakuteuliwa. Lakini pia kuna watendaji wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ambaye anakuwa ni mwenyekiti wa kamati hii na katibu tawala anakuwa ni katibu wa kamati hii. Lakini pia wajumbe wengine ni waheshimiwa wakuu wa wilaya zote za mjini za mkoa.
Kwa nini ni muhimu sana kufanya mikutano hii mara kwa mara?
Mkutano hii kikawaida kwa mujibu wa ratiba yake na sheria ilivyo unafanyika mara mbili kwa mwaka. Na kama tulivyosema ni kamati ya maendeleo ya mkoa. Maana hiyo inaelezea maendeleo ambayo yamefanyika ndani ya mkoa katika kipindi hiko cha mwaka. Kwa nini kifanyika mara mbili? Mara kikao cha kwanza kinakuwa kinaeleza kwa yale ambayo yamefanyika nusu mwaka, na kikao cha pili kinakuja kumalizia yale ambayo yamefanyika baada ya kikao cha kwanza, ili kuweza kuangalia maazimio yale ambayo yameazimiwa na kikao cha mwanzo kama yametekelezwa na utekelezwaji. Na katika kikao hicho utakuta kwamba wahusika wengine au waliko wengine ni wajumbe kutoka sekta mbalimbali za serikali ambazo wao wanafanya kazi ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi. Kwa hivyo utakuta tuna sekta ambazo zitawasilisha miradi yao ya maendeleo. Sasa kupitia forum hii wananchi sasa watapata kujua nini hasa kinafanyika ndani ya mkoa kupitia sekta hizo. Kwa mfano kama kuna miradi ya maji, miradi ya barabara, ujenzi wa skuli, ujenzi wa hospitali, na vitu kama hivyo ambavyo moja kwa moja vinagusa wananchi.
Sawa, kwa kuhitimisha tu, nini ambacho tukitarajia ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi katika mkutano huu?
Vizuri, hapa tutapata kujua yale mambo ya msingi ambayo tayari yameshafanyika ndani ya mkoa, lakini pia mipango ya baadaye kutoka kwenye hizi sekta zetu, nini wametupangia kututekelezea kwa mwaka wa 2022 na 2023. Kwa hivyo hii inatoa picha halisi ya nini hasa kinafanyika ndani ya mkoa kupitia sekta mbalimbali ambacho kimepangwa kutekelezwa na serikali.
Mama, nikushukuru sana na nikutakie mkutano mwema.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, kama ulivyosikia na ulivyoweza kutazama kutoka hapa kwa mkurugenzi, amezungumza kwa uchache zaidi kutupa picha ya nini kinafanyika hapa. Sasa nikukaribishe kwenye mkutano uweze kuona nini ambacho kinafanyika hapa na kuendelea katika ukumbi huu. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Mazingira TV.
Kwanza karibuni nyote katika shughuli yetu hii. Mkutano huu ni wa kwanza kabisa kufanyika tangu serikali ya awamu ya 8 iingie madarakani. Niwashukuru kwa namna ya kipekee waheshimiwa wawakilishi na wale wabunge waliowahi kuja angalau wakatoa dharura. Kwa kweli mmetupa faraja sana, tunasema asanteni sana. Lakini pia niwashukuru na wale wenzetu wa vyama vya siasa, wadau wetu mbalimbali ambao wakaona leo shughuli hii wasababishe kwa namna moja ama nyingine ili koramu yetu iweze kutimia vizuri. Taarifa za kisekta zitakuja kueleza kwa kina kuhusu shughuli walizozifanya. Hata hivyo, nimeona na mimi nitumie nafasi hii pia nizungumze kwa ufupi juu ya miradi mikubwa ya maendeleo ambayo serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na rais wetu mpendwa wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi imeanza kutekelezwa katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Nafahamu kwamba mkoa wetu umekuwa na idadi kubwa ya watu wanaoingia na kutoka kwa biashara, matembezi, makazi na shughuli nyinginezo. Tutaendelea kuimarisha ulinzi na hatutachelea kumchukulia hatua mtu yoyote yule atakayejaribu kukiuka sheria na kusababisha uvunjifu wa amani. Na nitambue tu kwamba leo pia ipo kamati yetu ya usalama hapa ya mkoa, tumeialika na yao ikiwa ni sikivu na kusikia kile ambacho Kitaendelea, na pale penye wajibu wao wao waweze kuona wanaisaidia serikali yao, wao wakiwa pia ni sehemu ya mkoa wetu. Naomba kuchukua fursa hii nitamke kuwa mkutano huu nitamke kufungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa kifupi ni kwamba mkoa wetu wa Mjini Magharibi una wilaya tatu ambayo ni wilaya ya Mjini Magharibi A na Magharibi B. Kwa kipindi cha mwezi Julai mpaka Desemba mwaka jana, mwaka 2021, kulikuwa na makosa 231 ukilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka juzi, mwaka 2020 kulikuwa na makosa 215. Kwa hiyo kuna maongezeko ya makosa 16 sawa na asilimia 6.92. Tukija makosa ya kuwania mali, makosa ya kuwania mali kuna wizi, kuna unyang'anyi wa kutumia silaha, kuna unyang'anyi wa kutumia nguvu. Hayo ndio makosa ya kuwania mali. Kwa mwaka wa jana kwa kipindi cha miezi 6 yalikuwa makosa 189, lakini mwaka juzi kwa maana 2020 yalikuwa 436. Kuna punguzo la makosa 247 sawa na asilimia 56.65.
Kwa ujumla, kwa upande wa mkoa wetu, ufaulu kama nilivyotangulia kuzungumza umeongezeka kutoka asilimia 49.2 mwaka 2020 kwa watoto waliofaulu kwa kiwango cha daraja la kwanza hadi daraja la 4 hadi kufikia asilimia 62.6 kwa mwaka 2021 kwa watoto ambao ufaulu wao ulikuwa ni daraja la kwanza hadi daraja la 4.
Niliyosimama hapa ni Hafsa Ahmad Burhan kutoka Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA. Kwa kipindi cha Julai Disemba 2021, mamlaka imesajili miradi 48 kwa sekta tofauti, sekta ambazo ziko sekta za utalii, sekta za uchumi wa buluu, sekta za kilimo. Miradi hiyo imo katika hatua tofauti za utekelezaji wake. Mamlaka imeidhinisha miradi ya uwekezaji 18 iliyotekeleza ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi. Miradi hiyo ina mitaji ya makisio wa dola za Kimarekani milioni 143,454,938. Mradi hiyo inatarajiwa kuanzisha ajira au kutoa ajira ya 200,470 kwa wazawa.
Na baada ya kuona nini ambacho kimeendelea, hususan uwasilishwaji wa mada mbalimbali ambazo zimeendelea katika kikao hiki cha kamati ya maendeleo ya mkoa wa Mjini Magharibi, hapa ninaye mmoja ya washiriki ambaye yeye ni mwakilishi wa Baraza la Wawakilishi.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum, mwakilishi wa wananchi jimbo la Malindi.
Mnadhani vikao hivi kwenu vinaleta faraja gani hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji, sote tunafahamu kwamba sisi tulikuwa wawakilishi wananchi, tunawakilisha wananchi wetu wa majimbo ambayo yako katika mkoa wa Mjini Magharibi, na kikao hichi cha leo ambacho ni kamati ya maendeleo ya mkoa wa Mjini Magharibi ni kikao muhimu sana sisi kwetu sote. Kama sote kwa mashuhuda, wamekuja watu wa taarifa wa vitengo na sekta tofauti za wizara tofauti kuelezea yale yote ambayo yamefanyika katika kipindi cha muda huu ambapo tokea tulipoapishwa sisi na vile vile kuchaguliwa na wananchi na vile vile Mheshimiwa Rais, hatukuwahi kukutana katika kikao hichi. Kwa hiyo kikao chetu hichi cha mwanzo kusema la kweli kimeonyesha dira na mwelekeo wa nini ambacho kimefanyika na nini ambacho kinataka kufanyika. Naomba sana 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 ofisi ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi kuona kwamba kuna umuhimu wa kutoa elimu na vile vile mafunzo kwa wale wote ambao watakuwa wanaguswa moja kwa moja na hii miradi.
Mimi nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Na mtazamaji, bado naendelea kuungana na wengine ambao wameshiriki hapa kimsingi kutuelezea. Huyu alikuwa ni mwakilishi wa jimbo la Malindi, lakini ninaye mwakilishi mwingine hapa.
Mimi naitwa Peter Agathon Magwira, ni makamu mwenyekiti wa DP kwa upande wa Zanzibar.
Sawa, hebu tueleze nyinyi kama wenye viti wa vyama ambao mmeshiriki hapa, furaha yenu ni nini kuona mnashirikishwa kwenye vikao hivi vya maendeleo?
Amini kwanza tujue maendeleo hayana chama. Maendeleo hayana chama. Maendeleo ni kwa ajili ya wananchi wote. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kutushirikisha pia kama vyama vya siasa. Na nadhani tumetoa mawazo mazuri kwa nia ya kujenga Hii ndio utawala bora.
Mmepata picha sasa hivi nini ambacho kinafanyika? Huenda utaratibu huu haukuwepo huko nyuma. Unazungumziaje pia hili?
Ya, ni kweli mimi nina bahati, hiki ni kikao cha pili kunashiriki, lakini ni utaratibu mzuri ambao unapaswa uenee nchi nzima kwa mikoa yote. Kuna utaratibu huu wa kukutana pamoja, kukaa pamoja, kukusanya maoni, kupata mawazo ya watu wengine. Unajua unapo hata hii kuibua hii miradi, ndio maana mimi huwa na walaumu sana wabunge na wawakilishi kwamba hawakai na wananchi wao kuibua au kupanga ile miradi ya maendeleo. Wanapanga tu labda hata hii miradi ya TASAF nini au mfuko wa jimbo. Ni vyema kukaa na wananchi kupata mawazo ya watu wa aina tofauti tofauti kwamba je, katika eneo letu tuna changamoto gani, labda nini tufanye. Huu ndio mpango mzuri wa maendeleo. Na hapa leo tumepata mawazo mazuri. Umeona mawazo yaliyotoka leo? Tumepata mawazo mazuri na nadhani tutapiga hatua kubwa sana kwa mawazo yaliyopatikana leo.
Na ushauri wako, vikiwepo vikao vingine kama hivi, unadhani nini kiongezwe?
Mimi nadhani tuna changamoto ya muda. Kikao kama hiki kilitakiwa kifanyike siku mbili. Unaelewa? Kikao hiki kilikuwa kinatakiwa kifanyike siku mbili. Ingekuwa siku mbili tungekuwa na nafasi nzuri ya kuchambua sana. Umeona, tuna mambo mengi. Mimi nilikuwa na mambo mengi tu ambayo nilikuwa nataka nichangie. Lakini kwa sababu unapozungumza dakika 3, maana yake ni kwamba huna, yani kuna changamoto nyingi za kuzungumza, muda hautoshi. Lakini kikao kama hiki wewe angalia toka tumeanza mpaka saa hizi. Kwa hiyo lakini tungekuwa na siku mbili tungeogelea vizuri sana kwenye mambo mengi. Kwa sababu ukiangalia kwamba hapa mambo mengi tumekatakata, hata waliongea wote wamekatakata. Kwa hiyo mimi nadhani vikao kama hivi vinapoandaliwa vipewe muda wa kutosha kama siku mbili hivi, mnaweza mkaogelea kwenye mambo mengi.
Taarifa ya maendeleo iliyowasilishwa hapa kwenye mazingira yako halisia inaakisi au bado kuna changamoto?
Kidogo kuna changamoto. Ukiangalia uhalisia na taarifa kidogo zina changamoto, zina tofauti kidogo. Kwa sababu ukienda kwenye ukweli halisi niseme wamefanikiwa kwa asilimia 80, ukiziangalia asilimia 80, lakini ukija kwenye kuangalia sasa kwenye mazingira yetu ya kawaida hivyo vitu bado haviko sawa sawa. Wewe hata ukiangalia tu hapa ripoti, tuna bahati nzuri tunao wawakilishi hapa na wao wamekosoa kwamba taarifa iliyoletwa kutoka mkoa inatofautiana na taarifa walizonazo wawakilishi. Kwa hiyo nalo lenyewe ni changamoto, nadhani changamoto. Lakini kwa sababu tumeanza, mimi nafikiri huko tunakokwenda tutaenda vizuri zaidi.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante.
Na mtazamaji wa Sajuki Mazingira TV, namna hiyo, hivyo ndivyo ambavyo washiriki wamejaribu kuelezea nini ambacho kimetokea katika kikao hiki cha kamati ya maendeleo cha mkoa wa Mjini Magharibi. Nikushukuru sana kwa kufuatilia, lakini endelea kusubscribe channel yetu. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Mazingira TV.